Tunapiga mbizi katika maji na hatimaye tunaibukia nchi kavu kwa wenzetu ko barani Ulaya. Tunaenda kuangalia soka la Ulaya baada ya kupiga mbizi Tanzania bara, kuachana na habari za Tanzania bara. Leo tunakimbia moja kwa moja na kuambamba katika soka la Ulaya. Ronaldo ama Cristiano Ronaldo, nadhani watu wengi wanamfahamu, ambaye anafahamika kwa jina la CR7 kutokana na namba 7 anayoicheza na kifupisho cha jina lake Cristiano Ronaldo ikapatikana CR7. Huyu jamaa amekuwa ni gumzo sana katika soka ulimwenguni baada ya kujivunia ama kujibebea mashabiki kem kem ambao wanamshabikia katika soka lake toka akiwa na umri mdogo huko Sport Lisbon, na hatimaye sasa hivi ameshakuwa ni mkubwa na amekuwa superstar. Lakini Ronaldo ameshaweka rekodi, lakini vyombo vya michezo vya habari duniani vimezidi kutoa taarifa mbalimbali kumuhusu CR7 ama Cristiano Ronaldo. Imebakia magoli machache tu aweze kufikisha magoli 700. Na hiyo ni moja kati ya habari iliyosambaa sana katika mitandao ya kijamii huko Instagram, Facebook na baadhi ya majarida mbalimbali ya michezo. Kutokea Lisbon, Ureno, superstar Cristiano Ronaldo amebakiza bao moja tu kuweza kufikisha mabao 700 kwenye maisha yake ya soka baada ya kutupia wavuni Ureno 3-0 kwenye mikiki mikiki ya kuwania kufuzu fainali za Euro 2020. Bao la mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 34 kwa sasa alilolifunga kwenye dakika ya 65 lilikuwa la 699 kufunga katika mechi 973 alizocheza klabu ya timu ya taifa. Star wa Manchester City Bernardo da Silva alifunga bao la kuongoza Ureno katika kipindi cha kwanza kabla ya Ronaldo kufunga la kwake na Gonzalo kuhitimisha bao la tatu dakika moja kabla ya filimbi ya mwisho. Ushindi huo umewafanya Ureno kupunguza pengo la pointi kwenye kundi B dhidi ya vinara Ukraine ambao walipiga Lithuania 2-0 na Pengi sasa kuwa na pointi 5 huku akiwa na mchezo mmoja mikononi utakaopigwa kesho Jumatatu kwenye usiku wa rekodi. Lakini Andorra wameandikisha ushindi wao wa kwanza mchezo wa kufuzu michuano ya ukoo barani Ulaya. Katika mechi hiyo Andorra ilicheza mara 56 kwenye mechi za kufuzu na kupoteza zote, lakini kwa sasa walipata ushindi wao wa kwanza kwa kuwafunga Moldova 1-0 kwenye kundi H. Kwingineko, kiungo Ngolo Kante alizuia hofu baada ya kupata majeruhi ya misuli wakati akipasha misuli moto kwenye mchezo wa Ufaransa dhidi ya Iceland, ambapo Les Bleus walishinda goli 1-0 shukrani kwa bao la mkwaju la penalty la Olivier Giroud. Ufaransa sasa wamefikisha pointi 18 sawa na Uturuki kwenye kundi H. Ni habari kutokea huko barani Ulaya. Tunaendelea kuambamba katika soka na kuvuka mipaka ya Bongo kuendelea kukuletea habari zote ambazo zinakuwa zinajiri. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo kila siku tutakuwa tunakuletea katika swala zima la michezo na burudani.